Ikiwa imesalia takriban siku 220 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, wanasiasa wameanza kunoa makali yao na kuendesha kampeni kabambe, vijana wakionywa dhidi ya kutumiwa kuzua rabsha na badala yake kupiga kura pasi na kuzingatia mirengo au vyama vya kisiasa.
Kwa ballot paper, fanya uamuzi kama ni haki yako. Inaweza kuwa kazi ni kazi na si yako. Unaelewana? Angalia ile itakufaa wewe mwenyewe kwa mfuko. Kama saa ya kura mwaka huu tufanye kura ya amani, kura ya umoja, apatikane mshindi na mwenye kushindwa amuunge mkono.
Akizungumza kwenye fainali ya kombe la Watitwa eneo la Matungu, mwenyekiti wa wakfu wa Watitwa Fred Watitwa ameahidi kuwekeza zaidi kwenye michezo eneo la Matungu, akisema hii itatoa fursa la eneo hili kukuza vijana wenye talanta.
Pamoja na mimi Fred Watitwa tuendelee kukuza hii talanta. Hao watu mbona wasiendelee pia wakutane na watu wengine huko juu. Tusaidiane pamoja ili tuhakikishe kwamba hii mpira isikuwe hii ni ya mwisho. Unaelewana maboys? Hii mpira tukishikilia pamoja hivi tukiwa na unity itakuwa inachezwa kila siku.
Watitwa ambaye anakimezea mate kiti cha wakilishi wadi cha Mayoni alikuwa ameandamana na mgombea wa kiti cha uwakilishi wa wanawake wa Uasin Gishu Bitanui pamoja na mwanasiasa Paul Poshe, wote wakimpigia debe naibu wa rais William Ruto kama anayefaa zaidi kumrithi Rais Kenyatta kwa chama cha UDA.
Ninakuja kusema kwa upole na unyenyekevu, mkumbuke huyu mheshimiwa Fred na mupigie kura UDA.
Tunaroga katika chama kimoja. Sisi huwa tunasema kazi ni. Kwa hivyo watu wa Mayoni, najua nyinyi ni watu wa amani, mkumbuke watu wa chama cha UDA.
Kutoka Matungu, kaunti ya Kakamega, nikiarifia runinga ya Magharibi, niite Jesca Joy Anyanje.